Maafisa kilimo pamoja na maafisa watendaji wa kata za halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kuhamasisha wakulima kulima kilimo chenye tija ili kupata mazao mengi katika msimu ujao. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Anderson Msumba ametoa agizo hilo jana wakati akizungumza na MOHAB TV ofisini kwake, ambapo amewaelekeza maafisa hao kushirikiana kwa kuandaa ratiba maalum ya kutembelea wakulima kwenye kata zao ili kuwapa elimu juu ya kilimo bora kwa kutumia pembejeo.
Tumebana na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na maafisa kilimo kwamba lazima kuwe na ratiba. Kuwe na ratiba ya mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji anakusanya wakulima. Yaani kwenye kijiji tunakata chini ya vitongoji. Chini ya vitongoji. Kuna siku ambayo afisa kilimo ataenda kwenye ile eneo sehemu moja kutoa elimu. Kwanza sasa hivi umeshaanza kwenye kuandaa mashamba, anaenda kutoa elimu, afu kila mtu anaenda kwenye eneo lake. Na kila eneo kuwe na mwanajamii mwezeshi, yani ambaye alikuwa pamoja wanafunzi lakini mmoja anakuwa bora ndio anasaidia wenzake. Kwa hilo ni pamoja na kutumia muda sahihi wa kuandaa shamba, muda sahihi wa kuweka mbegu ya kupandia, mbegu ya kukuzia na muda wa dawa. Nitaka tuone hilo. Ndio maana sasa hivi tumesema kwamba tuwe na eneo dogo hizi eka 5 lakini ziwe zenye tija. Zenye avune vizuri. Sasa hivi kuna eneo mpaka tunavuna gunia eka moja gunia 32, 32, 34. Na kama vijana wote wa mbolea wote wanavuna 24 mpaka 30. Kwa hiyo sasa tuone wafikie ile 60 na 40 na 40 ndio nia. Kwa sisi tunasema tuwafunze kwenye eneo dogo wavune vizuri. Yeye mwenyewe avuna vizuri atauza, akiuza atapata pesa. Kwa hiyo atatoka kwenye jembe la mkono atakuja kwenye la ng'ombe. Ng'ombe siku moja atanunua kitu kikubwa au ataweza kuwa uwezo wa kukodi trekta kumlimi. Lakini lazima kwanza astadi amuende kulima eneo dogo, mavuno makubwa.
Adam Kilindi ni mfanyabiashara wa pembejeo wilayani Kahama, ambapo anawashauri wakulima wilayani Kahama kutumia mbegu za kisasa ambazo zinaendana na muda na sio kukalili mbegu, huku akifafanua kuwa kuna mbegu za muda mrefu lakini kuna mbegu za muda mfupi.
Niweze kuwashauri watumie mbegu hizi za kisasa ambazo zinaendana na muda. Kuna wakulima ambao wao wamekalili mbegu tu. Kuna mbegu ambazo ni za muda mrefu na pili kuna mbegu ambazo zinatakiwa wazitumie za muda mfupi kulingana na mazingira halisi ya eneo letu husika. Mbegu ambazo naweza nikawashauri za muda mfupi ni Stuka, ni ya muda mfupi. Ipo DK 8031 na yenyewe ni ya muda mfupi.
Anthony Masome ni mmoja kati ya wakulima kutoka kata ya Ushetu wilayani Kahama, akizungumzia hali ya kilimo katika msimu huu kwa niaba ya wakulima wenzake. Hapa anafafanua namna kilimo chenye tija kinavyowatoa wakulima.
Micro. Mbolea hii itakuwa ni suluhisho kwa mkulima kwa sababu hasa wamezoea kutumia mbolea zingine ambazo zina virutubisho aidha viwili kiasi kwamba yani haviwezi vikakizi kwa mahitaji ya mmea. Lakini kutokana na ardhi zetu sasa zimechoka, zimelimwa miaka mingi sana, yani sana sana. Sasa nadhani sasa Yara wamekuja na mwarobaini wa tatizo la mimea, kwa maana ya kwamba mimea sasa inapata chakula cha kutosha ambacho kimekidhi